Kuna baadhi ya members wametoa hatifungani ambazo zina malengo maalum. Kuna hatifungani ambazo zimelenga kwa ajili ya kusaidia wanawake wafanyabiashara, lakini kuna hatifungani ambazo zimelenga katika kusaidia kwenye uchumi wa kijani. Na ukiangalia ajenda ya mama sasa hivi ambayo ameisimamia, kwanza kuna kumkomboa mwanamke kwenye uchumi, lakini pia ajenda ambayo pia tunakwenda naye pamoja ni ya nishati safi katika kupika au katika kutumia katika upishi. Kwa hiyo benki pia wanakwenda wakijielekeza ambako ajenda ya nchi inakwenda na sisi pia tunakwenda huko huko. Tumeona ambavyo banks wanaendelea kuwa watoa kodi au walipa kodi wakubwa, wanachangia karibu 6% ya pato zima ambalo limehesabiwa katika kodi iliyokusanywa. Lakini pia tumeona banks wanashiriki kwenye miradi mikubwa ya serikali, miradi ya kimkakati, na kuna uwekezaji mkubwa ambao umewekwa kwenye SGR. Wengi wetu tutakuwa tumesikia mmoja wa sio mmoja, baadhi ya members wame syndicate ili katika kufanikisha budget au mipango kuhakikisha kwamba hiyo project inaenda kwa jinsi ambavyo inatakiwa kwa spidi inayokwenda, na naamini wengi wetu tumeshapanda SGR. Okay, asante. Kwa hiyo ukiangalia sasa yote hii ni katika kuonyesha ni jinsi gani banks zinaendelea kuwa sehemu ya ukuaji wa uchumi, lakini pia mbali na hizo hatifungani walizozitoa, tumeona nyingine pia kuna ya maji ya huko Tanga, kuna za jamii. Kwa maana hiyo ni mchanganyiko, lakini yote hiyo tukiwa katika mwelekeo wa tunaita sustainability, uchumi endelevu, kwamba ni jinsi gani tutasaidia au tutawekeza katika wateja wetu, lakini tunahakikisha kwamba wanapata uchumi endelevu. Kwa hiyo wao wanakuwa na benki zinakuwa, kwa hiyo wote tunakwenda pamoja. That is, hiyo ndio issue ya ajenda kubwa ya sustainability. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa Benki Kuu wamekuwa wakituongoza na tumekuwa tukishirikiana nao. Kwa hiyo kwa mfano kuna sasa hivi wameanzisha mafunzo kuhakikisha kwamba wanatoa wataalamu ambao watatoa elimu ya fedha kiutaalamu zaidi. Kwa hiyo kwa ambao labda hamjaona, lakini BOT wameanzisha hiyo course ambayo ni inawalenga wale wote ambao wanataka kutoa elimu ya fedha waweze kutoa katika viwango ambavyo vinakubalika na regulator. Kwa hiyo wameanzisha hiyo course na tunashukuru mwamko umekuwa mkubwa. Lakini pia TBA kama mdau mkubwa katika eneo hili, sisi bado tunaendelea na kampeni yetu ya Niko Fiti ambayo tunatumia mitandao ya kijamii katika kuhakikisha kwamba tunamfikia kila mtu kwa urahisi zaidi, ila pia kwa gharama nafuu, mkoani mpaka vijijini, katika lengo la kutoa elimu ya fedha. Kwa nini tumeweka msisitizo kwenye elimu ya fedha? Tumegundua kwamba ni kweli huduma zinatolewa, lakini kwa nini kile ambacho tunakitoa aidha hakimfikii mlengwa au hakitimizi malengo ya mlengwa? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi kuna mfumuko, tumeona mambo ya kausha damu, lakini kausha damu chanzo chake ni nini? Sio kwamba mabenki hatupo au sio kwamba watoa huduma tuseme kwamba wanawadhurumu wateja. Kwenye kudhurumu sitaki kuiamini sana. Kinachotokea ni kwamba mteja anakuwa na uharaka wa kupata ile pesa. Huwa tunakuwa na presentation za mchanganyiko, lakini lengo ni kuboresha hata yale mawazo kwamba usijifunge kwenye mtazamo huu, lakini ili tufikie lengo letu kwa pamoja, na pia tukienda sambamba na tunaita National Financial Inclusion Framework namba 3. Kwa hiyo benki wanaendelea kujikita kwenye kutoa huduma na zaidi kwenye makundi maalum. Na katika hili TBA tumeshirikiana na International Organization, tuko katika hatua za mwisho katika kutengeneza mfumo ambao utawaunganisha benki na wafanyabiashara wadogo na wakati MSME. Kwa hiyo itawasaidia kwa kupitia huo mfumo wa mtandao, wataweza kujitangaza wao benki kwamba Benki hii ina huduma hizi, kwa hiyo wale wateja wataamua kuchagua wenyewe wanataka wahusike au wapate huduma kutoka benki gani. Lakini wakati huo huo benki itakuwa rahisi kuwatambua hao wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo, MSMEs. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukiwa na database kubwa ambayo wale watakuwa wanazungumza pamoja, unaona, unachagua, itasaidia pia katika kuwafahamu mahitaji yao, lakini pia wao kuelewa benki inahitaji nini ili uweze kuhudumiwa. Kwa sababu pia hiyo ni changamoto nyingine. Unaweza ukakuta mteja analalamika sijahudumiwa, kumbe hajatimiza vile vigezo ambavyo benki ilikuwa inahitaji. Kwa hiyo katika yote hii ni moja ya mwelekeo ambao tunatamani kumfikia kila Mtanzania, na ni safari ambayo tunaenda nayo kwa pamoja, na tunashukuru pia kwa uwepo wenu na kwa huduma zenu, mnaendelea kuelimisha jamii na tutaendelea kushirikiana tuone ni jinsi gani tunawafikia Watanzania kwa njia rahisi zaidi. Kwa wale ambao tutawafikia kwa mtandao, tutawafikia kupitia magazeti yenu, tutawafikia kupitia channel zenu, kwa sababu tunaamini haiwezekani mtu hasomi kitu chochote, hasikilizi kitu chochote, hasikii hata kwa jirani yake kwamba leo nimesikia kwenye taarifa ya habari au nimesoma kwenye gazeti kuna huduma hii ya kifedha. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana tena kwa uwepo wenu.